Mambo gani haya? Mimi nakuja kokote kuna unapiga mikelele naita naita, lakini mmekaa kimya tu.
Haujataja majina yetu lakini.
Yaani nitaje jina la moja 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 kama tuko shuleni rafiki yangu. Haya, niambie ule utepe pale nje nini?
Yaani mzee,
Oya bila hebu mueleweshe mzee wako maana hapa tutakesha kueleweshana.
Hii ni dharau hii? Eh? Jamani, hii nyumba inakuja mwekezaji jamani, Mr. Cheng jamani, eh? Una nini? Mbona baka baka usoni mkono eti jamani. Na mkubwa. Na mada. Binti Msumi.
au wote unawataja hawapo. Sisi unaotuona hapa ndio tuliosalimika tu.
Umesalimika na nini?
Mzungu wa Dabibi amegundulika na kipindupindu. Kwa hiyo amekuja bwana afya hapa na madaktari wamekuja, amechukua watu wote nyumba nzima, wameenda kupima huko hospitali ili kuepusha kuathiri hao majirani wengine.
Unasema nini? Kipindupindu?
Ndiyo mzee, na tumeambiwa chanzo cha kupata huu ugonjwa.
Jamani. Cha ugonjwa ni nini? Wewe unacheka cheka nini sasa? Wewe ndezi nini?
Wachole, njoo uchukue mzee wako bwana, umpeleke hospitali leo siku nao.
Acha mambo kibwebwe. Ah.
KObisi, kuna nini?
Vipi ndio unaingia?
Ndio.
Hili janga mwanangu. Wala kipindupindu.
Kipindupindu?
Watu wa afya kutoka wilayani wamekuja na wamesema hapa ndani kuna kipindupindu. Yule mzungu yule wa bibie ndo kasababisha wote. Na hata sielewi yani sasa, yani hata mwekezaji sio atakujaje kwenye nyumba yenye kipindupindu namna hii. Yaani hata vieleweki rafiki.
KObisi, tunazungumzia kuhusu afya ya watu hapa. Wewe unawaza habari za mwekezaji. Yaani wewe unachokiwaza hapa ni hela tu. Wewe una akili kweli kakangu? Tufanye utaratibu tuwafate watu huko waliko.
Tusiende. Yaani ukienda tu kule kuna karantini mwanangu. Na unakaa.